Tumekuwa hapa Ol Kalou na tunaenda pale sisi si wapiga kura, tunaenda kusaidia kama chama. Kuna wengine wako huko chama ingine, chama ingine mingi, tuko pale tukusaidia wale watu ya mambo ya kupiga kura. Kama chama tuko na candidate wetu na wale wengine wako na wao, lakini nataka kusema hivi, nataka kushutumu in a very big way to condemn hii attack ya jana ya Mheshimiwa Kanini Kega. Tulikuwa naye pale kwa rally vizuri, ikaisha. Yeye akachukua gari kwenda Nyahururu, akafuatwa na Prado tatu black, watu wamejaa ndani, na hizo Prado hazikuwa na number plate. Akapigwa marisasi nyuma, marisasi ndio gari lose control aende alol. Ni Mungu alimuokoa maisha. Juzi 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 tu hiyo kikosi ina suspectiwa ndio iliattack wale watu wa Linda Mwananchi Nyahururu. Hiyo kikosi ina suspectiwa ndio ilipiga gari yetu ya DCP truck pale Pembroke. So mimi nataka kusema wakati Waziri Murkomen unakuja kutuambia ati utaweka security Ol Kalou Thursday. Watu yetu ya Royal Garden walipigwa, kijana mmoja ako hospitali mpaka saa ICU saa hii kwa sababu alipigwa kichwa na bunduki. Hakuna kitu ulifanya, tulikuandikia barua, you did nothing kama minister wa interior. Hiyo ya Pembroke you have done nothing. Linda Mwananchi hujafanya kitu. Huyo ndio Kanini Kega ameatakiwa. Hata hamuna heshima na mbunge wa Iyara. He is not a Kenyan MP, right? So wakati Murkomen unatuambia utaweka security on Thursday, what reason do we have to believe you? Wewe unaongea mambo, unakuja unaambia Gachagua venye anaweka violence kila siku, kila siku, kila siku. Gachagua ndiye anaweka violence. Haya, huyo Gachagua anakosa kukuja because tunataka mnamngojea Ol Kalou mpigane huko, museme yeye ndiye ameleta violence. Tunaondokea. Haya, mnaona mnashindwa huko, mnaenda kuambia IEBC wa postpone election. Inashindikana. Sasa mnakuja hapa kutuambia security. Mimi nilikuwa naona hivi. Kwa moyo waziri, with all respect, because we are not sure whether you are going to bring security in Kalou or insecurity. Situkaa hivyo tu. Kwa sababu we don't trust. We don't trust government, we don't trust their security. Wakati Royal Garden tulivamia watu ya DCP, instead wakati OCS alienda kurescue timu yetu ikivamiwa, ulitoa huyo OCS usiku na mapolisi wote. So mimi nasema hivi, Murkomen, siku zenye kama Mungu ametuweka uhai hiyo miaka yote Ol Kalou, watu ya Ol Kalou, hii masaa 48, siwache tu Mungu, tukae na Mungu tu peke yake. Mungu na raia. Hatuhitaji security ya serikali. Na mama ya kusema unaenda kutuletea security because we suspect the security you are talking about is insecurity. Mnataka kuja kuvuruga watu hapo ndio kukue na fujo, watu wasipige kura, oh sijui nini na hao watu. Please, these people wenye wanaenda na nguo ya civilian ni maofisa wa serikali. Wanaambiwa toeni nguo ya ofisa, muvae nguo ya civilian. These people under your command, Murkomen. Why don't you start with withdrawing them from Ol Kalou? Just withdraw them. Kwani kuna vita tunapanga ya Thursday? Watu wanaenda wakipiga watu marisasi. Kwani kuna vita tunapanga? Why are they there? Kama hawa watu hawajatoka CS, wacha kutumia mambo ya security ya Karau. Watu watajipanga na hakuna security inatakikana by the way. You just wake up in the morning, uende upige kura, tungojee matokeo, to celebrate. We don't need anything else. That's a fact. But let me say this. Ninahurumia sana wale viongozi wa Mount Kenya. Wale wanatumiwa kupiga watu yao. Mnatumiwa na state huko juu, eh? Mnatumiwa na serikali, chukueni pesa, chukueni polisi, and then mupige watu wenyu huko. Let me tell you what will happen. How hiyo hiyo serikali ndio itawakula. I can tell you this. Serikali itawaset against those goons. Hao maofisa tu, kwa sababu wanawajua sana. Wamewajua sana kila mahali mnaendaga. Wakati usefulness yenu itaisha, na si mbali, by December. Wakati kabisa uko juu ataona you're no longer useful na umedharauliwa na watu yenyu, watakugonga na hakuna mtu atakuwa hapo kukusaidia. I can tell you this. Once you use violence in this world, your violence will come to eat you up. Ukitumia violence na umwagikaji wa damu kwa watu wengine, hata wewe hiyo njia ndio utatumia. That one I'm giving a philosophical fact. When the usefulness comes to an end, watakuset against these people. Hawa watu, hawa una command, hawa mapolisi unaambia shoot huyo, piga risasi. Hawa ndio watakuumiza because they have known you. Utaachiliwa juu, raia haikutaki, uachiliwe na hao magoons. I can tell you, that's what will happen. I'm telling you this. Kiongozi yote anafurahi sana akitumia goons. Ati goons, imagine on a Sunday morning. Yani goons na mishale wako Kisumu wanaenda kwa kanisa on a Sunday morning, wakati Mungu anafaa kuwe anasikiza sifa zote dunia mzima. I can tell you, you can do that today.
The people of Kenya will overcome all this. But wewe ambao unatuma goons, they will come for you, I can tell you. Watakuja kwako nyumbani finally. Wakati wataacha kulipwa huko juu, waseme you are on your own. Na wewe ndio umewazoesha pesa ya haraka haraka, watakukujia nyumbani. Mia, it's just a warning I'm saying. Tafadhali. Hii mambo ya kupiga piga watu huku haifai. Rais tulikuchagua. You nothing, no money, no nothing. Na ulikuwa under a lot of threat siku ile. There's no way you can come and begin fighting your own people, shedding the blood of the people who voted for you. It's not fair. It's not right. It's not godly. It's unconstitutional. It's not moral. It's unethical. Why can't tufanye hivi? Wewe kwa sababu ni rais na ulichaguliwa, do your best. Umekuwa na miaka 4 ya kufanya kitu mpaka ukionekana tu watu wanashangilia, because now you have the power, you have the money. Uko na trilioni 20 ya kutumia Wakenya. Why this violence against the people? It's not necessary. Watu kupiganishwa hapa kila siku. Hiyo kitu haifai. Na mimi nataka kuomba, niombe kabisa. Wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi, tukianzia hapa hapa London, rais alikuwa opposition, alikuwa na chama yake ya UDA. Uhuru Kenyatta alikuwa rais na chama yake ya Jubilee. Lakini Uhuru Kenyatta was never personal. Alikuwa tu si personal, yani he loved peace. Akaachilia opposition ishinde hapa London. Tukaingiza MCA wa UDA. Tukaenda hapa Rurii Ol Kalou. Saa hiyo Ruto alikuwa opposition in everything except the word, alikuwa opposition. Uhuru Kenyatta one way or another angepigana vita huko yote, apigane na nini, akakubali Rurii, UDA ikachukua. Tukaenda mahali kunaitwa Juja na chama ya opposition ikachukua, right? Msambweni tukaenda opposition ikachukua ule mbunge. Finally Kiambaa, Kiambaa nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta, nyumbani Kiambu, nyumbani kwake. He had all the power kureign, hata kukuja na jeshi na kupiga kila mtu hapo mpaka candidate wake atangazwe, but he allowed because he was peaceful. So sasa rais, si mambo ingine inaendaga inapita, mtu anasema hii ni mambo ya raia, wacha niachane nayo. You cannot continue having violence on the people. Na mimi ndakuomba rais, because I voted for you mimi, na nimekufa nawe hapa Nakuru County miaka 4 kuanzia 2018 mpaka 2022, na nikakufuata kukusaidia because we believed in you. Rais, mimi nataka kukuomba in the name of God, tafadhali wale polisi wanahangaisha watu wa Ol Kalou, ambia Murkomen awatoe mara moja. Wale mapolisi wako huko, ambia ule mbunge ambaye amewalete, ambaye anawacommand, kindly withdraw those policemen. Toa tu, yani wacha tuongee sasa peacefully because you are the president of the Republic of Kenya. Na kuomba kindly, hawa watu wanahangaisha, na tafadhali ambia watu yako wote wa keep off Ol Kalou. Mahali tutahitaji security tutawaita, lakini for now kindly wacha polisi wote ambao wako na civilian wako Karau wa withdraw, warudi kwao. We don't want violence. Wacha watu wapige kura. This is my appeal to you because you are my president and I voted for you. Hii mambo mimi siwezi address Murkomen. Murkomen anasema kile ameambiwa, ile ana shida akiongea ni kama ako na vita na emotional. It is the president, you are the commander in chief. Hakuna askari anaweza shoot hivi bila express orders from the president of the Republic of Kenya. Mimi nakuomba wacha tufanye kazi kwa amani Ol Kalou. It is not anything, ni watu wanaenda tu kusema mambo hiyo ingine yote tuongee baadaye, lakini we want a peaceful election pale Ol Kalou. That's very important. Lakini nataka kusema hivi in passing, si vizuri, si vibaya, si vizuri hata kidogo. Kiongozi umechaguliwa, unaenda kuimport bad manners, unaenda kuexport mahali pengine. Sasa viongozi wa Nakuru hapa walikuwa huko Ol Kalou, wao ndio wanapatianwa na bad example in all the media houses. Ukitaka kupatiana bad examples of viongozi ya kwamba hii pesa mnafikiria ni mingi hii, wacha kaeni hapo, wacha niwaletee ingine. It is very bad. Yetu wakati wale watu ambao Mungu alikupatia uangalie wako na shida, vijana hawana kazi, barabara imejaa vumbi, kila mahali hakuna maendeleo, lakini unaenda kuambia watu pesa niko nayo mingi. Surely what does that mean? Sasa tunaangaliwa vibaya kila mahali. Nimekuwa Ol Kalou the last 4 days, kila mahali, oh mtu fulani, oh mtu fulani kutoka Nakuru, oh mtu fulani kutoka Nakuru, sijui amepanga vijana wangapi, sijui 1,000 wavamie Ol Kalou siku ya Thursday. Mimi nataka kusema hivi, siku ile Mungu atanisaidia nikuwe kiongozi wa Nakuru vile nimekuwa in the past, nikiserve county government, nikiserve county assembly, mimi sitachukua nitumie vijana vibaya. Sitawahi Kutumia vijana vibaya. Kama vijana lazima waende outside this county, watakuwa naenda exchange program kwenda kujisomesha mambo ambayo itawasaidia, lakini si kwenda kutumia vijana vibaya, waende mahali kwanza kulete vurugu, na we mtoto wako hayuko pale, na pengine kitu itendeke mbaya. Mama anajua kijana alienda kibarua, anaenda huko jioni tusikie story ingine. I'll never, in the name of God, sitatumia. I'll rather use my position kuja kusaidia vijana hapa, empower them. Hawa ni watoto, ni ndugu zetu, ni dada zetu hao. Hakuna Mungu walilaani, ndio maana hawana kazi. Wengine wamesoma. Mimi nitakuja kuambia vijana, leteni ma certificate ya certificate, ya diploma, degree, tusaidiane. Nijaribu kwa sababu Mungu amenipatia nafasi ya kuwa kwa serikali, ndio niwasaidie, lakini sitakuja kuambia ingieni basi muende mahali mfanye vurugu. I will never do that. Mimi ni Mungu atanisaidia. We must change this leadership of this county. Lazima tubadilishe uongozi. It's very sad. Na mimi nataka kuambia tafadhali vijana, najua kila mtu anataka kitu na kila mtu anataka kusaidiwa na kila mtu angependa apatiwe kitu kidogo kidogo, ile kitu iko kwa mfuko ya viongozi. Tafadhali be careful. Mahali utaambiwa chukua mawe, ingia kwa kituo ama fanya kitu ya fujo, tafadhali zima simu, uingie gari, urudi Nakuru. Usikubali kufanyishwa kazi ambao ni kinyume ya sheria. It's not right. Mimi singependa kusikia story nyingine hapa ya kwamba sisi wenyewe tumejinia vijana wetu waende mahali wafanyiwe mambo ambayo sio. Na pia wale watu wameahidiwa hapa wengi kutoka huko, kutoka Laikipia, Nyeri, wapi hapa, ati wameahidiwa Nakuru hapa Gilgil wapi, ati mtaenda kupiga kura. Mimi nawauliza, si tuongee ukweli? Najua wale watu wanawadanganya, wameitisha pesa mingi sana huko juu, milioni ya pesa, na lazima wazitumie. Hata kama wanakura mingi, nyinyi mnapatiwa 10%, na 80% inaingia kwa viongozi, hawampatiwi. So hata kama ulikuwa umeahidiwa, make sure ukipata ile pesa, because hiyo pesa ni ya wizi. Make sure ukipata ile pesa ambao deal iko, ujue mahali ya kuhepa, ujue mahali tu ya kuhepa. We pata deposit, kitu kama hiyo hivi. Ukifika mahali hepa, tafadhali wacha. Nini nakwambia kama hiyo kiongozi wa Nakuru, tuongee ukweli. Tafadhali vijana wa mama, kama ulidanganywa ya kwamba utaenda Ol Kalou kupiga kura na hauko mpiga kura wa Ol Kalou, tafadhali tusiharibu demokrasia. Ngojea upige kura kwa viongozi wako Nakuru, usiende Ol Kalou. Nimekuambia mimi kama kiongozi wako, don't go to Ol Kalou to cause confusion. Wewe kama ulikuwa umeambiliwa, make sure umepata pesa na uhepe. It's not going to happen. Na mtu kama ako na kitambulisho ya mtu mwingine wa Ol Kalou, ati unafikiria utaweza enda pale useme wewe ni mwenye umeshika, lakini unajua kabisa si wewe, lakini ID ni ya mtu mwenye ako kwa orodha ya Ol Kalou. Tafadhali tutaconfirm wewe kwa picha yako, tuangalie uso yako, tuangalie ID, tuconfirm kama wewe ambao unakuja na ID ya mtu kama ni wewe. Hii mambo yote we are going to confirm there. So please, wacha hii mambo, najua mambo pesa imekuwa mingi hapa ikitembea. Najua mambo watu wamepanga pangwa hapa, lakini mimi nataka kukuhadhari kama mpiga kura wangu wa next year. Please don't put your life in danger. Enda tu na mheshimiwa namna hii namna hii. Ukifika mahali uone hii mambo ni ngumu, we chomoka, we rudi, urudi tu hata ufike Ol Kalou upige raundi na urudi. Usikaribie pale kwa kituo kama unajua not registered. We are just telling you. We are just telling you. Na wale watu ambao wamepangana ati watu wanajua kusoma, watu wazima, ati hatujui kuandika tusaidiwe. Hakuna sheria imebadilisha pale ndani. Na muambiwe mapema. So msikuja kwa laini kupigana ati mimi sijui kupiga kura ati ndio nipatiwe pesa. Hii mambo yote tuachane nayo. Tuache mambo ya ukarabati, mambo ya uchawi, mambo ya adabakabra, tumalizie mambo ya uchaguzi, wacha ifanywe na watu ya Karau. Wacha niambie serikali, I don't know why watu wakiwa opposition wakitafuta serikali wanakuwa wazuri na media, kanisa, wanaenda, they are very good. Wakiingia kwa serikali, me I don't know what, watu wanaingia kichwa, power inaingia kwa kichwa na pesa. The first thing wanaanza kupiga the messenger. Media is simply a messenger. You cannot blame the media. Okay? Niliona mbunge mmoja jana ati amekasirikia media because hakupigwa picha. Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Ati sasa ana fume akasema lazima aingie kwa station kusema ati kwa nini leo nilikuwa Lari Kalau na hamkunipiga picha. Sasa nani, we enda ufanye kazi yako, media ifanye kazi yao. Huwezi kusukumia media kucover what you want. Kama message yako is very sweet, hata kabla hata media ichukue itakuwa imeingia kwa mitandao. So number one, mimi ningependa niseme hivi, serikali wachane na media. You cannot win against media, against the church, against the civil society organizations and the people of Kenya. You can never win. Any government yenye inaanza vita na media na kanisa na raia, hiyo is a failing government. Ujuage hivyo mara moja.
So last time hii serikali ilikuwa very good with the media, isaa yote ilikuwa inaita media ina cover. What has changed? Na mko in power na mko na pesa. Why didn't you use the power and money, right, to do what is needed? Watu wafurahi, wapigie makofi. It's very simple. So mimi nataka kuomba as we go towards Thursday pale, okay? As we go towards Thursday, watu waheshimiane. Media, do your work. Observers, do your work. Wapiga kura, pigeni laini. Agency wetu wote wako ndani, fanyeni kazi yao. IEBC, IEBC, IEBC. IEBC, wacha niwaombe. Sasa IEBC niwaulize commissioners. Some of them watu tunajua miaka mingi. Yaani IEBC commissioners, mnataka tu kwenda nyumbani hii September hii kabla hata mjakula mshahara ya more than one year. Yaani mumeamua tu mnataka kwenda nyumbani. Hii maneno yenye chairman anasema, kama chairman amepigiwa simu kutoka State House anaongea vitu, si mtu mfanye pesa yenyu mapema, mseme you are not part of it. Because nyinyi mkinyamaza commissioner, tutajua nani mbaya. Sisi tunawaangalia Ol Kalou. We are watching you. Pa tafadhali, we are watching you. Stop this collision with the politicians. Itawa mess. Wanasiasa wanaenda nyumbani next year. Nyinyi mko na 6 years security of tenure. You have done only one year. You have 5 more years to go. Alafu mnataka kuharibu jina yenu kwa sababu ya chairman mmoja. Chairman kama anapigiwa simu na amepatiwa vitu zingine, nyinyi endeni mseme you are not part of that. You are protected by the law. You are protected 6 years security of tenure. Alafu mnakaa tu hapo, chairman anawaingiza kwa msitu na muongei. So wacha tuambie hivi. Sisi tunawaangalia. Na tafadhali after this kuna maswali ngumu sana tutaulizana na IEBC chairman after this. Hiyo mambo alikuwa ametoa wapi ya kusema anataka kuahirisha uchaguzi? Atatuambia baadaye pole pole without hurry. Na hiyo mambo ingine ambayo ameambiwa imesemwa mambo yake atatuambia baadaye, lakini for now IEBC, nyinyi endeni pale, kazi yenu ni kuhakikisha sheria imefuatwa. Tafadhali. We don't want any collusion. We don't want to say anything. There's so much we know. But hatutaki kuongea hiyo mambo yote, mambo ya IEBC. For now, follow the law. Mapi wenyu wamepatiwa kazi, wale wamepatiwa kazi, fuata sheria. Maclerks, fuata sheria. Mtu akiingia lazima angalie kama ni yeye. Kitambulisho, voters register manual na KIEMS kit ibalance. Ndio mtu apige kura. Hakuna haraka. Watu ni 700 only. Na ni mtu mmoja anapigiwa kura. Kwa hiyo by saa 7 tutakuwa tumemaliza kupiga kura. We must do it the right way. Asanteni.